Labda kuna chochote kipungukiwa nini na nini, labda maturubai na nini, yani yupo kwenye, yani yupo na ule msiba na analia kabisa na anasikitika.
ni kama ameguswa
Kimi naangalia mwangalia Samueli na saa bwana huyu jamaa mbona matukio watu tu machache, mbona huyu jamaa ana roho ngumu kiasi fulani, anaua mtu na kweli anaenda kwenye msiba kama sio yeye bro. Watu wanaaga pale wanalia, mama yake na nani ndugu zake na nini analia, Samuel naye anajifanya kama analia na nini na nini kwa sababu ya jirani, na hadi kwenye msiba tukalala na nini na nini. Ikifika kuna muda Samuel waga muda wake wa kuenda kulala kwenye majeneza waga na nini, akamwambia wewe kalizie pale kama rafiki yangu nikalizie kwenye msiba, sio kuna mimi nimetoka na nini na nini, wewe lala hapa kwa sababu upo jirani karibu na nini na nini. Safi kabisa. Sema bwana, hii sasa hii hatari.
Redio tu iliponza nafsi ya jirani yetu.
Redio kupunguza tu sauti ya redio, kwamba hujakatazwa piga mziki, lakini sauti kidogo, sababu kuna shughuli yetu. Huwezi kunipangia mimi, utanipangiaje? Aliongea maneno makali sana yule jamaa, makali sana. Nyie akishua sijui na nini, kama akishua kwenu bwana, mimi msiletee habari zenu, hivyo hivyo. Maneno ya kashfa na dharau aliyatoa yule kijana. Kitu kidogo tukimempoza. Basi tukawa tumeendelea na ule msiba, akaja jamaa akawa amezikwa. Sasa mimi kanamuuliza Samueli, rafiki yangu, sasa ule jamaa mbona pale tunamuona, si ndio? Na huku tumemuona, hebu nipe tofauti hapa. Akaambia lengo wewe utajua, lakini iji nikupe kiuchache kwamba pale wanavomuaga pale wanamuona binadamu kabisa, lakini mimi nikienda pale wanaga mgomba, sio mtu ule. Kwa mtu ambaye mwenye imani ya kweli anafahamu vile vitu, akipita pale anajua huyu sio msiba kawaida, kuna tukio limetokea au vipi vipi, anajua kabisa. Kwa hiyo yule pale tumemchukua kama msukule, atatusaidia katika kazi zetu. Ghafla baada ya msiba pale kuisha, sababu waliaga vizuri, walikuwa wanasafirisha ule msiba, wakasafirisha Iringa, kwa watu wa Iringa, safirisha Iringa. Kwa hiyo msiba ulivyoisha, mambo maisha mengine yakaendelea. Sasa nakumbuka kumbuka yule dada adhabu yake mimi nilikuwa, yani mimi akili zangu naanza sasa atapewa adhabu gani? Mbona kila siku anaendelea kuishi na maisha yanaendelea? Ghafla siku moja kipindi nakumbuka, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya pale pale labda usafi na nini na nini, kwa nilikuwa nasaidia saidia kazi hapa na pale hivi na hivi, kwa sababu nyumba ilikuwa nyumba ni kubwa sana. Naangalia pale kwenye ambapo bombani, namkuta yule dada amelala. Kumbusa hivi, sababu si waga mimi napenda kabla kumwangalia mtu kumbusa hivi nimuone katika hali gani, labda ana ugonjwa labda hivi na hivi, labda ameshakufa, sababu anavyoonekana kama mtu ameshakufa, haikuwa katika hali nzuri. Mgusa hapa naona bado hapumui, yani hapumui. Sasa ile mapepe tuseme, ehe, nikamkimbilia Samueli kumwambia bwana, yule sister ambaye sababu sitamtaja jina, kwa sababu bado kidogo namtaja jina. Yule sister sasa ndio sister ambaye tulikuwa tuliingia wote katika kile chumba. Yule sister hali yake kule mbaya nje. Samueli hata kustuka, kusema kuonesha roho kustuka, ambaye sawa nakuja. Sasa ndo na mapepe, yani ndo nasema yani imekuwaje, kapatwa na nini, kapatwa na nini, ile hali ya mapepe. Basi Samueli akatoka nje, akaja akamwangalia yule dada, dada ipo hoi, yani hata mapovu yanaanza kumtoka mdomoni, yupo hoi kabisa, yani mtu fulani ambaye afanyaje hajitambui. Basi Samueli alipomwangalia akasema huyu naye yani kama kitu ambacho sio cha ajabu au cha nini, yani akaongea tu kirahisi tu kwamba wewe unastuka, huyu mtu hajafa bwana, yupo katika hali ya kawaida tu. Samueli akatoka akasema subiri kwa anakuja. Samueli alikuja na kikopo ambayo kimejaa dawa. Kuja akampaka usoni, mpaka usoni kuna maneno akaongea, akaongea yale maneno, akaniamuru mbebe mpeke ndani baada ya kumpaka yale madude. Na kweli hata nimuona kabisa akawa kama mtu fulani ambaye kashaudi katika uhai.
Lakini bado pumzi zinatoka, anaima kwa kasi. Lakini bado hali yake bado ipo vile vile, lakini mtu ambaye kidogo anaonesha matumaini. Nikamweka mgongoni, nikambeba, nikampeka ndani. Maana kina huku na huku sasa naambia Samuel, kani kapatwa na nini huyu? Kama ana shida gani? Ana shida gani? Akamwambia, umesahau. Akamwambia nimesahau nini? Umesahau kipindi kile huyu aliambiwa adhabu ambayo kitu alichokifanya kwamba kila Ijumaa huwaga ana tabia kufanya kitu fulani, na akaambiwa bwana, ulichokifanya tunakijua, tutakupa adhabu. Adhabu yenyewe ndio hii. Akasema bwana, sasa adhabu kama hii tu ya kufanya kitu kama hicho kisa umepewa masharti tu ya nini, kweli mtu hakuna kusamehe. Ambia huku lazima jitahidi, fuate sheria zote na utaratibu wote. Kifanya unakiuka, kitachokuta ni makubwa. Kwa hiyo lazima ufuate utaratibu wote. Kwa hiyo hapa unaona matukio kama haya ni kawaida tu kwetu sisi. Sio jambo la ajabu. Yaani Samuel anasema sio jambo la ajabu. Mimi ndo na mapepe kuona, kwa sababu sijazoea, yani mimi na roho ya huruma sana sana. Kwa hiyo ukikuta binadamu mwenzangu anafanywa kitu fulani, kwa lazima roho ya nini ya huruma itaniingia, kutoka na mimi si bado sijafanya unyama wote ule wa kutisha. Kwa hiyo lazima kwa muda huo lazima nifanyaje? Niwe na roho ya huruma. Basi Samuel kuna jinsi akamfanyia dawa, kwa sababu alikuwa na kikopo chake kama nilivyozungumza hapo awali, akamfanyia dawa pale, akaa katika hali fulani. Basi cha ajabu nashangaa yule dada akaamka, Samuel akaongea maneno, dada akawa anafuatisha yale maneno. Kana anafuatisha maneno, lakini mazungumzo ni lugha ambayo kimsingi siwezi kujua lugha gani.
Hujui na hujawahi kusikia.
Ina sije kuisikia hiyo lugha. Na hata kwa mfano labda wewe Thei, labda unaweza kusema labda nichukue simu yangu, kipindi anaongea ni kipindi anaongea neke ile anaita anahitaji translate, translator, kuiangalia hii itazungumza labda Kijapani, labda Kihindi. Unaweza ukaweka hivi isije kabisa lugha gani inazungumzika hapo. Yaani lugha ambayo haieleweki. Basi akafanywa pale huduma nzuri, akafanywa huduma nzuri, maisha yakasonga. Dada akaendelea na wafanyakazi wakawa wamerudi, maisha mengine yakaendelea kama kawaida. Huku mimi na shauku kwamba ni lini ambao nitapata taarifa kwamba ya yule mchungaji kwamba lini nitaenda kule, ambao nipewe go ahead moja kwa moja nifanyaje niweze kwenda. Sasa tukio ambalo kidogo na likanishangaza lingine, siku moja tulilala, tunaamka asubuhi tunakuta sisimizi nyumba nzima, sisimizi nyumba nzima imejaa sisimizi nyumba nzima. Sasa mwana namuuliza kitu gani? Ya kawaida. Akasema katika moja yetu humu, katika moja yetu kuna kitu kafanya tofauti, ndio maana unaona sisimizi nyumba nzima. Kwa hiyo ni ishara kujulisha kuna kitu cha tofauti. Bro, hivi unajua sisimizi
Wengi sana.
nyumba nzima imejaa sisimizi. Yaani hakuna kukanyagia, labda unaweza ukasema nikanyagia hapa au nikanyagia hapa nikanyagia hapa. Nyumba nzima imejaa sisimizi. Kwa nabii sasa tukufanya usafi kwa tuwale sisimizi. Sasa cha ajabu Samuel anasema sasa sisimizi au ana kazi nao. Akamwambia nikusanyie. Sasa jiulize, just imagine sisimizi walivyojaa, jiulize sisimizi wadogo wadogo, nyumba nzima walijaa karibia vidoo viwili vikubwa, walijaa sisimizi. Si unaelewa ndugu mtangazaji?
Kwa jinsi ulivyokuwa
Kwa jinsi walivyokuwa wengi. Akasema bwana Samuel anafanya nini? Ana kazi nao. Mimi sikumhoji sana kwa sababu Samuel asilimia kubwa kuna vitu vingine alikuwa anafanya au matukio mengine alikuwa anafanya. Sasa sisi una shauku unataka kuyafahamu, unamuuliza labda hivi kwa nini kitu kama hichi kimekuwa hivi? Kwa nini kitu hichi kimekuwa hivi? Anasema utakuja kujua mwenyewe, utavifahamu mwenyewe. Kitu vingine mimi nilikuwa namuhoji na zaidi kumhoji, mradi nifahamu vitu, ili nijue vitu, ili nifanyeje niwe na uelewa kwamba hata kitu siku ndo naenda huko, na mimi nifanyaje? Nimeshajua vitu, baadhi ya vitu. Kwa hiyo nilikuwa nahoji sana, nilikuwa nahoji sana sana sana, nilikuwa najitahidi sana kuhoji. Basi maisha yakaendelea, hatimaye siku ikawa imekaribia ya kufanyaje? Ya kwenda kule kwa mchungaji kupata go ahead, kupewa go ahead kwamba sasa nendeni ili muende. Sawa, kafika pale kwa mchungaji akatupa go ahead vizuri, akatupa sheria, taratibu zote, akaniambia kuwa na imani, wakati wangu umefika, kuwa na imani na nini na nini, akanishidi vitu vingi, usione matajiri.
Hiyo ni kwamba wakati wako umefika.
Yani unajua mtu ambaye anakutia motisha, motisha kwamba Matajiri na nini, usione hivi, kwa kuwa na amani, kuwa na amani sana.
Kwa hope, matumaini.
Huo ndo wasiwasi kweli. Akanipitisha. Basi sasa unaweza ukaenda. Safari hiyo ilikuwa ni Tanga, sehemu moja anapaita Handeni. Kwa hiyo tukaanza safari kwenda huko Handeni. Kwanza njiani kwa kuna visa vingi sana bro.
Mmeenda na gari binafsi.
Gari binafsi. Njiani Ya Samueli.
Ya Samuel.
Njiani mimi kwa kabisa nilikuwa pale mbele. Samueli anasemaje kwamba kwa sababu safari ilianza saa 12 ya jioni ndio safari tulianza. Akasemaje tukifika huko kule mpaka tunafika Handeni, kwa sababu lengo akasemaje lengo kufika kule ni saa 7 za usiku ndio lengo lake. Akasema kwa safari inaanza sasa hivi saa 12, lakini lengo kufika kule saa 7, saa ngapi? Saa 7 usiku kule ndio tufike. Vifika mida saa kama sikosei saa 2 au saa 3, of course saa 2 au saa 3, tukiwa njiani alikutana na Samuel na vitu vingi sana pale njiani, mimi nikiwa navishuhudia. Alikuta mbele kuna albinism ama albinism, walemavu wa ngozi. Kuta mbele ni kama sasa mimi namwambia apige breki ili afanyaje apite. Akamwambia hawa vishawishi hivi, ukipiga breki umekufa. Watu wanatega, ndio staili zao za kutega. Na mimi nikasikia story kwamba hata kwa madereva wengi kwamba ukiona kitu chochote mbele, madereva ambao wanafanya kazi za kusafirisha, anapiga story kwamba ukiona kitu mbele ukipiga breki ndio wewe umekufa. Natakiwa ufanyaje? Wagonge. Kwa Samuel akakutana vikigezo, yani vibwengo, malbinism wote anafanyaje? Anawagonga. Mimi sasa kama wanne hivi. Akasema sasa mimi nikasikia Samuel, nikamwambia Samuel, sasa mbona? Akamwambia ukithubutu kweta roho ya huruma unakwenda na maji. Basi ushaishuka mwingi hivi tukafika, lakini hatimaye tukaja tumefika. Fika kule, kwa sababu unapoenda kule usafiri wake sio tena wa gari. Inabidi gari tena ipaki sehemu maeneo kidogo ya mjini mjini pale, tukapaki. Safari sasa kuchukua bodaboda kuelekea kule. Tukawa tunaenda sasa kule. Kila mtu bodaboda, kila mtu bodaboda yake. Kwa tunaenda. Tumeenda fika, yani ni mbali bro. Mbali sana, sana, sana. Kiasi ya kwamba mpaka mwenyewe kuna muda unasema da, kweli tajiri unatafutiwa mbali. Mbali sana, mbali. Tukawa tumeenda mwisho wa siku tukawa tumefika ile eneo. Eneo lilikuwa lina, yani kifupi kule hakuna kwanza umeme hauja kufika kule, na sijui kama utakuja kufika umeme kule sana. Oya bro, huko hata kilimo huwezi kukianzisha kule. Kusema labda uanzishe kilimo ngumu, kwa sababu wewe hiyo gharama ambayo utatumia wewe kwenda kule hichi ni kama faida tosha kupata hicho kilimo. Mbali sana, ndani ndani. Basi tufika paka kule, kwa sababu tukakuta kule unaofika kwa huyo mzee, kwa sababu alikuwa ni mzee anafanya kazi wake, kwa sababu baridi ilikuwa baridi kali, baridi kali bro. Mimi toka sina experience na sababu watu wa Njombe, watu wa wapi, watu wa wapi, sijui Iringa wanasema kuna baridi, lakini kule sije kuona. Mimi pote nimefika huko Iringa, Njombe, wapi wanasema kuna baridi, kisije kuna baridi kama la kule bro, mpaka vibarafu vinadondoka dondoka, vibarafu vinadondoka dondoka, kuna baridi kali sana. Mimi najikunyata sasa hivi fika kule, uweni yangu kufika kule kwanza sijatia tena uoga, kwa sababu hata ningesema nitie uoga na kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nataka tufike imadi kafike kule, kwa sababu niliona moto nikasema hapa sasa, hapa ndo pa kukaa kufanyaje, kuota moto. Walikuwa wanaota moto wale watu wake, wafanyakazi wake wanachochea moto, wanafanya huko, wanapiga stories hapa na pale, wanazungumza na nini na nini pale. Samuel wanamfahamu vizuri sana. Fika pale, vipi kaka, kwema? Yani watu ambao wanafahamiana nao Samuel. Baba bwana, nimemleta rafiki yangu. Karibu sana, karibu, jisikie ipo nyumbani, karibu. Akanikaribisha kwa kigoda.
Karibu sana. Bwana, babu ipo wapi? Babu leo siku ya leo hayupo. Ametoka, kuna kazi ameenda kutoka, ameenda kwenda kufanyaje? Ameenda kufanya. Kwa hiyo hapa ikabidi msubiri labda ifike asubuhi, kwa sababu tunafika yani kule kama mida ya saa 7 au saa 8 ndio tunaingia sasa. Ikabidi akasema itabidi hapa msubiri asubuhi ndio mzungumze naye. Kwa akasema hapa nabii mkae tupige story, tukaandaliwa pale kule kule nje. Pale pale, lakini kwa wanachochea, kuna mtu wa kuchochea moto, watu wa kuchochea moto kabisa special. Watu wa kuchochea moto na kazi kazi hapa na pale, shughuli zinaendelea, na kuna sio sisi tu, kuna watu wengine tumewakuta pale. Unaona bro? Basi tuka tumekaa tunasubiri, tukaletewa chakula. Nakumbuka tuletewa mahindi ya kuchemsha haya. Mahindi ya kuchemsha, Samuel yeye akasema hapana, situmii hivi na hivi. Mimi nikagonga hivyo hivyo kwa sababu nilikuwa na njaa, nilipofika nilikuwa na njaa kwa sababu hakuna hoteli kule. Ulikuwa utaipatia wapi? Nilikuwa na njaa sana. Kana nimekula mahindi pale, huku tunamsumaje, tunamsubiri bibi. Basi tuka tumekaa, stories hapa na pale, stories hapa na pale. Mimi sikulala. Lakini Samuel alikuwa amelala, lakini mimi sikulala, sikuweza kupata usingizi. Nawaza ninavyohangaika hivi, ninavyoteseka hivi, ninavyopitia majaribu hivi, utajiri kweli nitapata au nitabaki kuteseka tu kama kawaida yangu? Nikifikiria familia yangu, nikifikiria mdogo wangu, nikifikiria maisha yanayotoka, nikifikiria hadi sasa hivi nipo hapa na napata ushahidi mzuri tosha kupitia kwa Samuel. Kwa unajitia matumaini. Basi subiri mpaka asubuhi, kwa sababu kuliwakuta watu wengine, kwa sababu tulikuwa kuingia kunaingia kwa nini? Utaratibu. Taratibu kwa foleni pale. Kwa foleni. Mpaka pale zamu yangu ikafika, ikabidi kwa sababu naenda inabidi niende na mwenyeji wangu ambaye Samuel. Samuel anajuana sana yule nani yule babu. Fika pale Samuel akaanza kumueleza, bwana huyu rafiki yangu. Je, Samuel uzuri alikuwa na lengo, ana lengo kubwa la kufanyaje? Ana lengo sana la kuona mimi nimepata utajiri. Yaani alikuwa na lengo sana. Kwa sababu alisema alifika tu akajawa na imani juu yangu mimi. Kwa akasema nafanya hivi kwa msaada, nafanya hivi kwa msaada. Lakini akaniambia kwamba unajua mtu anakufanyia hivi msaada kama huo, lakini akakwambia chochote chokukuta usimuhusishe. Kwa sababu wewe ndio umefanyaje, kwa sababu kuna madhara yake, anaipa madhara yake faida yake. Kimi kwa sijali kuhusu madhara, mimi nilikuwa najali kuhusu faida. Nilikuwa naangalia faida tu. Akasema madhara nitapataje kama faida nimepata sana sana. Basi afika mpaka pale akamuelezea babu, bwana huyu mtu 1 na 2 na 3 na nini na nini na nini maisha yake. Akasema kwanza akamsopisha. Akamwambia, akaniambia, akanionyesha, akaniambia nipe mkono wako. Yule babu akamwambia nipe mkono wako. Mimi nikamuonesha mkono. Kwanza alipofika pale akaniangalia, akaniangalia sana. Ananiangalia mpaka mimi kunafika tu naingia hofu. Unajua mtu akiwa anakuangalia sana, kutolea sana macho. Kuna muda ukinama chini hivi unamsikia, labda unamwangalia hivi kwamba asije labda anaangalia sehemu nyingine.
Unakwepesha.
Nakwepesha macho. Akibuka hivi bado anatolea macho. Huku anazungumza na Samuel. Hapo alichora aniangalia sana sana. Akaniambia nipe mkono wako. Nikachukua mkono wangu nikamuoneshea. Akautazama mkono. Akasikitika sana. Sana. Akasikitika yani da. Akasema da, wewe una nyota kubwa sana sana. Una nyota kubwa. Una nyota utajiri mkubwa sana katika ulimwengu huu. Ulikuwa unateseka bure. Akaanza kuniambia situation nzima yote ya maisha yangu. Kwa bro, yani kama nafunuliwa kitabu kwamba cha maisha yangu, kwamba ulivyozaliwa, ukuaji wako, hatua yako ya maisha, nani anasababisha hiyo aina ya nyota. Mimi kumbe nyota yangu ilifufishwa na ule bi mkubwa, yani ndo alileta kuleta, yani kwamba msije nikafanikiwa hata siku moja. Bibi mkubwa alienda kazuia nyota, yani akaizima kabisa. Akasema wewe kupata utajiri, akaniambia wewe kupata utajiri ni kazi kubwa sana. Lakini kwa akasema ni kazi ishazikwa muda. Akasema kwa wewe kupata utajiri ni kazi kubwa sana. Lakini akajimwamba fire, akasema kwa vile umekuja kwangu mimi akiharibiki kitu. Wewe kwanza tunabidi kwanza tukusafishe kwanza nyota yako kwanza ing'ae. Akaambia Samuel huyu kama kwa anataka utajiri aweza akapata utajiri kwa sababu nyota yake ishafanyaje? Ishazikwa. Sasa kama ishazikwa inabidi tufanyaje? Tuifufue. Na huyu ikiwezekana, yani akasema tunaifufua na tunampa kinga ambaye mtu anajaribu kumuingilia Amefanyaje? Amekwenda na maji. Mimi niliposikia maneno hayo akanitia imani sana. Nikasema sasa hapa kweli ndo hapa sasa ndo kwenyewe hapa. Hapa ndo mimi kwa napahitaji. Na bibi kwa sasa mimi sasa moja kwa moja hivyo na bibi anasisitiza hilo swala, na mimi niko nazidi kuongea kwamba bibi kweli yani na matumaini sana juu ya utajiri, yani mimi napenda sana. Mimi hapa sasa bibi nani yule mzee sikashaongea yule babu. Sasa mimi nikamwambia moja kwa moja, da babu, mimi ikiwezekana, yani kama kunawezekana chochote cha kufanya hapa hapa nifanye, mali mimi nifanyaje nipate pesa. Yani ikiwezekana chochote kile mimi nifanyaje nipatie chochote kile, madhali napata pesa, mimi chochote nifanye. Babu kaambia sawa, ndoa shaka, ndoa shaka. Samuel akaambiwaje kwamba huyu mtu anabidi akae hapa siku ngapi? Siku 3. Ili afanyaje? Atengenezwe vizuri, aive. Wewe natakiwa ufanyaje? Uondoke. Hiyo tunazungumza hii mada hiyo tunavyozungumza siku hiyo tulifika saa 7. Timizi mpaka tunakuja kuhudumiwa na nini na kila kitu ilikuwa kama saa 3 za usiku. Ambayo kesho siku ya pili yake. Saa 3 kama saa 3 za usiku. Samuel akasema sawa. Kwa hiyo akaambia aje mwingine, kwa aje mwingine maana tushamalizana naye. Kwa hiyo ina maana wewe na jambo na wewe. Kwa hiyo unaweza kufanyaje? Unaweza ukaenda. Akaambia Samuel unaweza ukaenda. Basi sawa. Kutoka nje. Mimi mwanangu alivyo. Yaani mimi Samuel sikuwa naamini kwa Samuel ndo partner yangu ship. Yani popote napoenda nilikuwa na Samuel. Yaani popote njia zote, hatua zote Samuel ndo anafanyaje, anafanyaje, tunakuwa pamoja. Sasa kama leo anaondoka, mimi nilikuwa na sina imani kabisa yani kwamba baada ya kuniambia kuondoka Samuel, mimi sikuwa sina imani kabisa. Nikanade mwambia bwana natakiwa ufanyaje? Natakiwa ubaki. Akamwambia hamna. Wewe kufuatisha tu hatua zake za mambo yake unafuatisha, unaikwa nyota safi na ng'aa, mwisho siku ndio wewe kupata utajiri bila nyota kung'aa. Sasa unapewa utajiri siku mbili siku tatu utajiri haupo. Sasa utakuwa umefanya nini? Weka hapa. Wewe kuna una wasiwasi gani? Akanipa imani, una wasiwasi gani? Una wasiwasi gani? Akaniambia kumbuka maisha ulipotoka. Kumbuka maisha ulipotoka. Kwa akanitia moyo, akaniambia kaa tulia bwana, mambo yatakuwa sawa, ondoa wasiwasi rafiki yangu hivi hivi. Akanitia moyo sana, akanitia moyo sana sana. Mimi moyo ukafanyaje? Nikajaa na moyo nini? Wa matumaini. Akasema sawa. Samuel akashika nafasi, akashika njia, akafanyaje? Akawa ameondoka. Sasa mimi nikaa nimekaa. Nipo mpweke, nipo peke yangu, nasubiri dawa. Sasa naweza nika wakati najiuliza bibi ana mikono mingapi? Anahudumia watu wengine, anahudumia na mimi. Bibi akisema kwamba ananifanyia dawa, itimizi kwamba yeye anatoa tu maagizo labda kwa sababu alikuwa anafanya kazi wengi, mabinti, alikuwa na vijana pale.
Huyu yeye alikuwa ni bibi au babu? Yaani ni wa jinsia gani huyo mganga?
Alikuwa na mizimu miwili. Alikuwa julikani kwa sababu kuna muda akipandisha anapandisha bibi, anapandisha babu. Kwa hiyo alikuwa hajulikani kama bibi au babu. Ndio maana kuna muda anakuwa bibi.
Kimuonekano ni nani?
Kumuonekano ni babu.
Ni mwanaume.
Ni mwanaume. Lakini yani kuna muda anakuwa kama bibi, anavaa nguo hadi za kibibi kabisa. Mpaka unajiuliza hata kuongea yake anakuwa kibibi. Sasa unashindwa kumfahamu kwamba alikuwa na jinsia mbili, kwamba ni bibi ni babu. Ndio maana kuna muda unaona anasema bibi, kuna muda anasema babu. Lakini kutokana na aina ya siku na siku yake.
Lakini kwa alivyokuwa anaonekana kijinsia ni mwanaume.
Alikuwa ni mwanaume kabisa. Lakini leo unaweza mpaka unajiuliza, leo unaweza kumkuta mwanaume kwa maana ya babu, kesho unaweza kumkuta bibi. Na mimi leo swali nimuuliza hadi Samuel, kama bibi haeleweki bibi wala babu, akasema hamna. Huyu sana sana huaga ni babu, lakini muonekano huaga ni tofauti tofauti na kutokana na aina ya siku na mizimu inavyopandisha.
Ako huaga na mizimu.
Lakini kwa tutumie babu kwa sababu yupo tofauti tofauti.
Sababu yeye ni mwanaume.
Kwa sababu ni mwanaume. Basi kwa kuna muda sasa unaweza nikakumbuka mwenyewe nikasema labda nikahisi kama alikuwa bibi, kwa hiyo nitabidi nifanyaje? Watu watafahamu hivyo hivyo kwa kweli. Muda kuna situation nyingine anakuwa bibi, kuna situation nyingine anakuwa babu. Basi sawa, akadizi wake, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba mtu anaweza akajiuliza kwamba babu bibi ana mikono mingapi afanye jukumu lako wewe na Una faida naye gani? Watu wanaweza kujiuliza ile swala. Wanaweza kujiuliza kwamba ana faida naye gani na unaleta nini kwake. Naweza kusema kwamba pale nilivyotumwa, nilivyokuja moja kwa moja na mchungaji alivyonipa mimi connection, mchungaji kuja huku, ikawa kila kitu kimeshaekwa sawa. Kila kitu kishafanyaje? Kishaekwa sawa. Basi yule babu akatuma watu, maisha akafanyaje? Yakawa yamesonga. Mimi sasa nikaambiwa nisafishwe nyota. Akatuma wale wasaidizi wake, nikapelekwa kwenye mto, nikavuliwa nguo zote, nikapigwa upara, nikasafishwa kila sehemu ya hakuna hata kinywele, nikainamishwa hadi chini, wakatoa vinywele vyote.
Yaani wanakunyoa nywele zako.
Zote wakawa wametoa.
Ukisema zote unamaanisha kichwani kipara ama
Kipara hadi nyusi, ndevu.
yani kila nywele.
Yani uonekani, yani kiufupi, kwa sababu alikuwa na visu vyao vikali vibaya hivyo visu. Wakakusafisha kila kitu, kucha, nywele, wanakuogesha. Sasa mwisho siku wanakuogesha na majani moja ambayo majani yananuka vibaya. Yani yananuka, yani naweza kusema kinyesi sio kinyesi, uchafu, mauchafu si mauchafu. Yani yakija mdomoni hapa kwenye harufu, kwa sababu anakusugua hivi, yakija hapa kwenye mdomoni, yani bro, unaweza hadi ukatapika. Unaweza hadi ukatapika bro. Asafisha kila sehemu, unasuguliwa vizuri, unasuguliwa, unasuguliwa, unasuguliwa hivi na hivi. Yani kimsingi unasafishwa mpaka mwenyewe una enjoy, lakini ndio harufu sasa. Utashindwa kuivumilia, unashindwa kabisa kuivumilia harufu. Basi kasafishwa pale vizuri, kasafishwa kila sehemu safi kabisa. Kapewa agizo lingine kwamba kama kishamaliza kusafishwa huyu abidi aveshwe kaniki yenye rangi nyeusi, aende milimani. Huko milimani bro, ndio nikajua kweli nyote najua kusafishwa. Nimepewa kioo. Nikapewa kioo. Hichi kioo nachokijua hivi vioo vinatumika sana vyo. Unajua vioo bro. Mimi nilikuwa najiuliza kwa nini walikuwa wazee wa zamani au mamangu walikuwa wanikataza kwamba usitumie kioo usiku. Yaani usitumie kioo usiku, usije ukatumia. Bro, kioo kitumika kinatumika usiku. Yaani nimepelekwa mlimani usiku. Giza, giza kabisa, giza hivi unavyoona giza. Lakini mimi bro kwenye nikijiangalia kwenye kioo hivi nilikuwa najiona.
Usiku.
Usiku wa giza, lakini nikijiangalia kwenye kioo hivi nilikuwa najiona. Nilikuwa najiangalia hivi, kujiangalia hivi najiona sio mimi kabisa. Sio mimi kabisa sura yangu. Sasa mbona najiuliza, mbona hii sura sio yangu? Ni nani huyu? Namuona sura baba yangu. Sasa kumbe ile nyota ambayo ninakabidhiwa mimi ni nyota baada ya nani? Ya baba yangu. Ndio nakabidhiwa mimi hiyo nyota.
Baada yako wewe kuwa imeharibiwa sana
Baada, yani nyota yangu mimi nimelisi kutoka kwa baba. Ambao baba ni nyota yake ni ya utajiri sana, ambayo imefifishwa na yule nani? Na yule mwanamke kwa vizazi vyake.
kwa vizazi vyake,
Kwa hiyo nikapewa kioo, nikaambiwa nitamke maneno. Nilikuwa nimepandishwa juu ya mlimani, nikaambiwa nitamke maneno ambayo maneno sura inavyo, yani najiangalia hivi najiona namuona baba kwenye kioo. Nikitazama hivi najiona namuona baba kwenye kioo. Lakini kipindi natamka hayo maneno, ile sura inabadilika na kuja sura yangu mimi.
yaani taswira ina change,
Moja kwa moja na usiku giza, lakini kwa kioo nilikuwa najiona. Huo ni maajabu yanayofanyika. Ndio maana maajabu makubwa sana bro.
uchawi mkubwa huu.
Hatari. Basi nikafanywa ile hali na mwisho wa siku nikachenjiwa, nikarudi katika sura yangu. Kaiona kabisa sura yangu hapa. Tukashuka tena mlimani.
Yaani pale unapokuwa unanena unataja hayo maneno, sura ya kutoka ya baba inabadilika na kuja kuwa ya kwako wewe mwenyewe.
Reality mimi sasa usiku mkali na mlimani na baridi kali bro.
Usiku wa giza,
Nimeveshwa kaniki nyeusi. Baridi kali bro. Yani
kwa uvumilie.
hamna jinsi, hamna jinsi sababu hakuna moto, hakuna nini, na nimepandishwa mlimani na wasaidizi wake hakuongeleshi na hapo. Yani hamna haja, yani muda wa kufanya dawa. Ikija muda wa kufanya dawa, hamna tena maongezi, ni maagizo moja kwa moja kama bwana yule babu ambaye kwa muda anakuwa kama nilivyosema, kwa muda anakuwa babu, kwa muda anakuwa bibi. Kwa hiyo siwezi kumjua kama alikuwa katika reality ipi, lakini nilivyomuona moja kwa moja reality yake ilikuwa ni nani? Ni babu.
Yaani muda huo manake ni maelekezo bwana, beba jiwe, beba jiwe, hakuna siwezi.
Maelekezo moja kwa moja. Beba jiwe, hakuna sisi kusema bana mimi swala shaitili ni gumu, siwezi kufanya.
Yaani umefuatisha.
Sasa umefuata nini? Sasa utakuwa umefuata nini?
Utakuwa huku umefuata nini sasa kama mambo yenyewe ndio haya? Basi mwisho wa siku maisha yakafanyaje, akaendelea. Nilivyopewa ile kile kilivyobadilika, nikaona maajabu mwenyewe kwanza, nikastaajabu sana. Nikastaajabu sana sana. Kwa nini imetokea kitu kama hicho? Basi sawa. Ikaja sheti lingine. Sheti lingine nikapelekwa sehemu hivi,